Karibu sana kwenye kipindi changu Jamii na Maendeleo. Mpendwa msikilizaji, naitwa William Berry Delphin all the way from Australia. Ungana nami leo, tuna mada nzuri ambayo inakuhusu wewe pamoja na rafiki yako. Na maanisha mtu unayeishi naye nyumba moja haweza akawa ni rafiki, mtoto au mtu mwingine. Mada yenyewe inahusu Mpenzi mtazamaji, mitandao ya kijamii inaleta vurugo sana kwenye ndoa au kwenye nyumba za watu, kwa sababu utumiaji wa simu siku hizi unaleta visa vingi kwenye nyumba. Mama anagombana na mtoto, mtoto anagombana na mama au baba kwa sababu ya kutumia simu vibaya. Mke anagombana na mume wake na mume vile vile anagombana na mke wake kwa sababu ya utumiaji wa simu. Kaa nami na ungana nami kwenye Jamii na Maendeleo. Kuna baadhi ya vitu kidogo tutakuja kuongelea kwa ajili ya utumiaji wa simu ndani ya nyumba. Je, ni masaa mangapi mwanandoa anatakiwa hawe kwenye simu yake ya mkononi?
Yesu abonye amuri inyuma, ati: "Ngwino nguhe akazi." Amuha uruhago rw'imyiya.
Okay, twazidi Michael.
Amsi abile.
Byangene chobala.
Nango indo la maiko a isheri.
Lombaka lwaye watocha.
Paka nongo waranda ichina ya nlomiana itoma na tocha. Ama ni mwanda ni manya no senge ngiyo belumbe.
Eh, isheri wana.
Ah, wicho la ceremony.
Nikelelewe.
Ceremony omichi. Ima iko ilengela kechina.
Bope.
Yani mucho bana na basatu basatu bana chibana chintuba ntuba.
Lombaka lwaye.
Ah! Na ewo chwa mala mwenje kabisa. No le mona o ceremony nda kyo tena nibo obe tiyo lo ken chumba wa kyo tena tenda bikila suko acho mala nibo nenda chumba na mafoto na lo chibe tiyo obe ocho.
Mango twaikana.
Mwahikana. Yani kumbe mane meso mashile mantuta. Vile le mona kumbe wicho bi munjimbele chebe kyo ba mtera tena nibo obe. Iya ke lombe kila lusuku acho mbwela nibo ishile nwane nchumba amo bochiba fulani. O lolo suku na chongo nibo betolo ke nchumba. Bangi washi motaji baba bangi baba mai konga bale bangi ba moi kobeni. Obe nse obe nse. Na wale shile nse ole na malango. Nanga nse ato onda mombaka. Tombwela no se obe ebile osangabo bola ke bibochi. Make matatizo maete monga shimu ombele chaba ke bochila cho konda. Wacho sango mum disappointed.
Chino supa on the proud sana yishi se.
Ala hatari kabisa ano ndi ajabu ano. Engile yana bile atende ni bile. Ishile shile nan chumba bile yo tende ni bishile nan chumba bile. Notango yombwela. Na bano baomba kwa chino suku ataba bwelo nibo ile yani ile bile. Tabashitango wachamba kala yo bako. Wacho weti baba tela madawa bana baba baachana mo kyo tende nda uno bana kyo beti baba tela madawa bana kabisa bana.
Kabla kabisa mbele hatujaendelea kuongelea mahada ya simu, napenda mtizame picha hii hapa, alafu tutarudi tuiongelee. Kila mtu atizame kwa makini sana picha hii jinsi ilivyo, alafu tutakuja tuiongelee picha hii. Je, hii inafaa au simu ni muhimu kuliko haya tunayoyaona? Kisha tutaongelea kuhusu hii picha baadaye. Basi tizama picha hiyo, alafu tutaiongelea baadaye.
Yaani utumiaji wa simu imekuwa kama vile inazidi mipaka kabisa. Watu wanatumia simu kama hiyo picha tumeona hapo, huyo ni mama ambaye alikuwa anamnywisha mtoto uji. Yaani anamnywisha mtoto uji au maziwa, akasahau sana kabisa kama ana mtoto wake aliyemzaa, akapeleka akili zake zote sana kwenye simu. Hivi tuulizane question, kama mtu anaweza akasahau kwamba mtoto wake aliyemzaa ni muda wake wa kula chakula, ni muda wa mtoto niliyemzaa wa kula chakula, akapoteza ule muda akaenda kwenye simu na mtoto hadi akaanguka hapo chini. Mnavyoona mtoto ameanguka chini na mama bado yuko kwenye simu. Hivi hapa kuna swali kidogo tuulize. Hivi baba akija nyumbani akafungua mlango akakuta mama yuko kwenye simu na mtoto ameanguka kama vile alivyoanguka hapo, na mama anarudisha mkono wake huku nyuma, hajui kabisa nini kinachoendeka. Baba atakuwa na mawazo gani kwenye ile simu ya mwanamke wake? Sababu ni muda wa wewe kutumia muda wako mtoto wako apate chakula. Umewacha huo muda, mtoto anaanguka chini, mtoto analia, husikii kwa sababu huko busy kwenye simu. Tuachie hayo mambo ya simu kwa watoto hapo. Wanandoa pia. Watu wengi wamekuwa kwenye ndoa zao na wamekuwa na marafiki zao, wanakuwa busy ndani ya nyumba, simu inawachukua muda wote, na hatujui zaidi sana nini ambacho kinaweza kikamsababisha mwanandoa kukaa kwenye simu wakati yuko ndani ya nyumba yake akiwatch movie. Yaani watu hawapati muda wa kuwatch movie na wake zao. Watu hawapati muda wa kuongea, watu hawapati muda wa kupiga kelele na watoto kucheza nao. Kwa sababu gani? Baba amesema kwamba yuko kwenye simu na asisumbuliwe. Mama amesema yuko kwenye simu na asisumbuliwe. Sasa ukija kuangalia mambo ambayo mama au baba wanayafanya kwenye simu zaidi sana ni haya mitandao, hii mitandao tatu hapa. Kuna Facebook, kuna WhatsApp, kuna hii Snapchat na Instagram. Hiyo mitandao minne ndo wanaspendi muda wao sana kabisa kuangalia nini kimefanyika kwenye Instagram, kuzidi kuspend time na watoto wao, kuongelea maisha, hata kusaidia watoto homework. Yaani baba ana simu yake ikiisha moto, kuna mtu ambaye hata kama simu yake inaisha moto anakaa karibu na chaja, kwa sababu yani ana connect charger na simu kwa sababu isiishe. Yaani mtu yuko busy sana na simu yake kuzidi hata kuwa busy na familia. Hiyo ina maana mtu anatoa sheria kwenye nyumba yake kwamba nikiwa kwenye simu sitaji mtu aniongeleshe. Yaani akiwa kwenye simu yeye anaona kwamba muda wake ni wa muhimu sana kuliko muda wa kuwazia familia itaishije, kuliko kuwazia watoto wataishije, au kuuliza mtoto kuna homework. Yaani yeye hajali kuuliza mtoto kama kuna homework, amna. Mama pia naye hajali kuuliza mme, mmeendaje kazini huko kumekuwaje? Hakuna. Yaani mama yeye akishakaa kwenye Snapchat ana chat na watu wengine, rafiki zake ambao alikuwa nao mfano. Yaani simu imemchukua muda sana kabisa. Kuna email ambayo tumepewa kutoka kwa kijana wetu hapo UK, amesema kwamba Jamii na Maendeleo unahitaji tuyaongelee haya mada, sababu haya mada yamesumbua sana na nahitaji niyafikirie kwa kuleta mawazo yangu kwa watu wengine. Je, akina mama aliyeolewa ana muda gani wa kutumia social media? Yaani ana muda gani wa kukaa kwenye simu yake? Yaani masaa gani ambayo anaweza akatumia kuwa kwenye simu yake? Sababu labda kijana huyo amefanya research akakuta kwamba watu wana overtime. Watu wanakaa kwenye simu, simu hadi inaisha moto 1%. Mtu anatoka kwenye kiti, anaingia ndani ya chumba chake, anachukua charger, ana plug charger yake in ili moto usiishe, sababu anafuatilia mambo fulani ambayo hapendi yampite, yani isipite kabisa yale mambo Na hajayaona. Kwa hiyo mada ya leo tunayozungumzia ni kwamba simu zinakuja kuharibisha ndoa na zinaharibu sana kabisa mtoto na mzazi wake, relationship yao iko broken, sababu mtoto akishaingia ndani ya chumba akianza kucheti na marafiki zake, wazazi waga wanasema kwamba mtoto wangu yuko chumbani, watoto wangu hawatoki, wanafanyaga ma homework ndani ya chumba, wanafanya ma homework, kumbe sio ma homework. Ukifungua chumba unakuta mtoto ana watch Netflix na wewe unaambia watu. Kwa hiyo wazazi wanadanganywa na watoto kwamba tunafanya homework ndani ya chumba, na wazazi wengine hawana ile, yani hawana ile technology ya kufahamu kwamba mtoto wangu yuko kwenye mitandao fulani. Yani mtoto analai kwamba mimi niko ndani ya chumba, sitaji vurugo, nafanya zangu homework, wakati mtoto hafanyi homework kabisa. Yani ina disconnect mtoto na familia. Yani hata wageni wakija ndani ya nyumba, mtoto hasemi hello, hawezi hata kusalimia wageni wanakuja nyumbani kwao, awasalimie jambo ama mnasemaje, karibu nyumbani. Mtoto hana huo muda wa kusema hivyo, sababu mtoto tayari ile Facebook au Instagram au simu yake imeshakuwa ndo connection yake yeye. Afadhali mgeni akaja nyumbani na aseme kwamba sikuta mtu nyumbani kuliko mtoto atoke ndani ya chumba aache simu yake ili haje asikilize yale ambayo mgeni atakwenda kuyasema. Kwa hiyo topic ya leo ni ndefu sana na tumeanzia hapa. Tunahitaji comment zenu hapa kwenye Jamii na Maendeleo, na msisahau kusubscribe kwenye page yangu Berry Delphin. Tutaongelea mambo mengi sana yanayohusu familia kwenda mbele, ila nawaambia kwamba hizo comment zenu zihusu haya mambo ambayo tunayoyafanya. Tunaongelea simu katika familia. Je, simu ni nzuri kutumia muda wowote wakati mtu ana familia kubwa? Au je, ni vizuri mwanamke akawa anatumia simu muda wowote wakati ameolewa na yuko na mume wake ndani ya nyumba? Je, baba naye ana muda gani wa kutumia simu? Asante sana. Naitwa William Berry Delphin, all the way from Melbourne, Australia, from Jamii na Maendeleo.